Michongo TV.
Sasa hivi utapeli umekuwa ni mkubwa sana. Nilikuwa naangalia yale mimi yanaonijia kwenye simu zangu. Simu zangu na mimi wananitumia kwa nia ya kunitapeli. Kwa mfano nasema kuna simu namba 0759 428317. Nasema habari ya leo ndugu. Samahani, kuna bwana mmoja anaomba mpatie namba yako yenye yeye anatoka Katavi mkoa mpya. Yuko na mwenzake anakuja kununua vitu vya thamani vya kitamaduni. Sasa kana niomba nimtafutie mtu mwaminifu wa kumsimamia hiyo tenda, nikaona vyema nikupe wewe kwa sababu nakuamini. Mimi ninaumwa kifua na tonsils zimenibana, hata sauti yangu haitoki. Zingatia swala la riziki. Kama utakuwa tayari kwa jambo hili nijulishe, nimwambie akupigie akupe maelekezo zaidi.
Do, Katavi huyo.
Nirudie hebu hiyo namba anayotaka itumiwe. Nasema 0759 428317. Tapeli mwingine anasema anatumia jina la viongozi waziri fulani, sitaki kumtaja. Nao ni namba 0786 257817. Huyu anatumia jina la kiongozi huyo kwa kutapeli watu wengine kwamba fulani ameagiza 1 2 3, waembaki kwenye hiyo. Ya tatu imeandikwa Mkopo Tanzania, nao wanatumia majina ya viongozi wa staff wakuu, nao ni 0752 030 223. Namba nyingine ni namba za matapeli hiyo hiyo, inasema hiyo namba ina rotate kwa watu wengi, ni 0757 41 23 52. Niingizie fedha kwenye namba hii na uionyesha 0757 55 68 03. Jina litatokea Anita Sangu. Namba nyingine anatumia 0686 117 466. Nitumie hela katika namba hii 0623 Halotel manake 634 865. Jina litatokea Prosper Mponda. Haya, unaona huu sasa watu kwa mtindo huu sasa hivi wanaibiwa, ile awareness hawajawa nayo. Sasa watu wanaibiwa sana kwa kupitia namba za utapeli wa namna hii. Sasa utapeli umehamia kwenye mtandao, wizi umehamia kwenye mtandao na watu wanaibia kiwango kikubwa cha pesa. Juzi kuna mwandishi wa habari hapa Dodoma, sitaki kumtaja, kanipigia akapigwa milioni 1.5 kama ametumia namba ambayo anaiona ni mtu anayemhusu, mtu wa karibu yake, lakini wamemkinga mawasiliano, akuhoji zaidi, akatuma pesa. Kuna wengine wamepigwa hapo Chamwino, wanasema wana kampuni za mikopo, nao wametumia fedha zimechukuliwa. Sasa unaanza kuona wingi wa kazi ulivyo. Sasa anasema wale mliopata bahati hii, hii ni bahati ya pekee, nafasi ya pekee, muitumie vizuri. Tukitaka kwenda kisayansi, lazima tuende kwenye engo hii. Wahalifu wote wamehamia kwenye engo ya mawasiliano. Sasa tujipange, maana wahalifu sasa wameshatuzidi, wako mbele yetu, na wengine wanapigwa sana. Watu wengi wanapigwa, wengine kwa nafasi zao wanashindwa kutoa taarifa. Sasa tujiendeze kwenye engo hii, msimame wale mtakao kuwa mmepata fursa kwa ndugu yetu kutupa mafunzo haya, mkuu wetu wa kanda ya kati, tusikilize vizuri, tuchangie pale ambapo mnaona huelewi, tuweze kusaidia wananchi wetu. Mji wetu huu ni ndio mji mkuu wa nchi, Capital City ni Dodoma hapa. Matapeli sasa wamehamia Dodoma.
Na wengi wanatengeneza ofisi hewa za utapeli, na wengine hata bila kuinquire hiyo ofisi ipo haipo, wanaingia, wanavyoingia, mwisho wa yote wanaibiwa. Kwa 90% ya uhalifu sasa iko kwenye mtandao. Tunashukuru kwa mkoa wetu, nafurahi kukwambia tumekuwa tukijitahidi. Utakumbuka kuna mwalimu wetu aliuawa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, wamkamatia Mlimba kule.
Dodoma. Sawa sawa.
Kwa ofisi ya mkoa, upelelezi wa mkoa jitahidi kafanya juu chini, kapata mhalifu aliyefanya mauaji hayo. Hiyo ni achievement nzuri, lakini ndugu yangu Ngasa anafahamu, tumekuwa tukifuatilia wezi Dar es Salaam kule, naye anatupa msaada mkubwa sana. Sisi kubwa, vyombo vya mawasiliano waendelee kutusaidia. Ingelikuwa inaweza tungesema tuwe na nafasi yetu wenyewe bila kwenda kuombaomba, lakini bado tuko wachanga. Lakini tunasema kwa ushirikiano huu tuna hakika tunaweza kama sio kumaliza, tukapunguza uhalifu ambao unatokea kwa njia ya mtandao. Sasa wale ambao mnaona makampuni yanatumika, naona namba hizo zinazowapia, umeona kuna Airtel, Halotel, Voda wanatumia. Pate mawasiliano, tunapokuwa tunaomba tupate mawasiliano haraka. Nafikiri ndugu Ngasa, angalie namna ambavyo tunaweza kuwa na nani yetu. Ni kazi kubwa. Sasa wakati mwingine nao wahalifu wana network kwenye mitandao yetu au kwenye mawasiliano yetu. Kwa hiyo baada ya hapa mimi niwashukuru, niwatakie mafunzo mema, mjifunze vizuri. Nimetoa mifano michache ambayo mmeiona hapa. Iko mifano mingi ya matapeli ambao wanatuibia, na ndugu waandishi wa habari tunashukuru mwe mnatupelekea habari. Hizi habari tunazokuwa tunazungumza hapa mtupelekee, tunakuwa tukishirikiana na nyinyi kwa njia mbalimbali. Mtengeneze awareness kwamba watu sasa wasipeleke fedha zao kwa watu ambao hawafahamu, kwa sababu tu wanasema na tonsils, sauti haitoki, inquire. Na saa nyingine wana divert mawasiliano yako, nafikiri naongea naye kumbe sivyo. Sasa ana avoid kuongea na wewe kwa sababu anajua utamtambua. Sasa kupitia forum hii, ndugu zetu wa mawasiliano, ndugu zetu wa vyombo vya habari, tusaidie kupeleka ujumbe huu. Wananchi wanatapeliwa sana. Baadhi ya matapeli wanatumia majina ya viongozi wetu wakati sio, na sisi hatutapata kigugumizi tukimpata mhalifu wa namna hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe tunasimama vizuri, kuhakikisha tunawasimamia zile kesi ambazo zinakuwa reported na tunachukua hatua. Mtaalamu yupo wa mahakama kuu yuko hapa, amekuja atasaidia kwa jeshi la polisi, lakini uendelee haya mafunzo mzee, usichoke.
Hamna shida, tuko pamoja mkuu.
Ikiwezekana utakuja kutathmini hali ikoje, na wao wakupe mrejesho, wamefanikisha nini, wamepata changamoto zipi kunakokwenda, kusudi uone kuna engo gani nyingine unaweza kutusaidia ili kuweza kuboresha namna ya kukabu crime ya namna hii.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Baada ya maelezo haya, nikushukuru sana, lakini washukuru wote ambao wamehudhuria. Ndugu waandishi wa habari, mtupelekee habari hizi, tuwezeshe wananchi wetu wanaibiwa, na sasa wakati mwingine wenyewe sisi wenyewe tunaweza kuibiwa, kibiwa ndugu yako nao umeibiwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuwasaidie na sisi wenyewe tusimame vizuri kuhakikisha kwamba tuna curb crime hii. Tunajua ina involve kusafiri, kufanya nini, tuwe watu tunaotoa huduma. Sasa usimwambie sasa ni mbali, naomba usafiri, hapana. Naomba hela, haya, hapana. Hakikisheni mnafuatilia vizuri. Najua ina involve umbali mrefu. Unaweza kukuta mhalifu yuko Songea, mhalifu yuko Moshi, pengine ile resources zikawa ni shida. Maana upate huyu upate mpaka kuja kumfikia unayempata ni kazi. Lakini pia wahalifu wanaanza kuresort kutotumia zile ambazo zinatumia smartphone. Anatumia yale, si ndio? Ambazo wanajua kwa trace ni kazi. Sasa naye hii muifahamu, mwanze kuiona hii. Baada ya haya maneno, baada ya maelezo haya, basi nitamke kwamba semina yenu imefunguliwa na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana, lakini pia mweke kichwani kile ambacho mtakipata. Bila shaka wananchi wetu watafaidika. Hapa ndio makao makuu ya nchi. Mambo yakienda vizuri, tutakuwa tumesaidia nchi yetu ambayo sasa makao makuu yamehamia hapa, wizara zote ziko hapa. Hapa ndio tutakiwa tuonekane ni gist ya nchi na tunafuatilia vizuri.
Sawa sawa.
Nashukuru sana, asante sana.
Labda tu na mimi niseme kidogo kwenye hapo alipoishia kamanda kwamba kwa sababu bahati nzuri leo semina yetu inahusisha pia watoa huduma wenyewe wa simu za mitandaoni hawa ambao mpo hapa.
Labda nitoe wito tu kwamba hizi simu zote hizi ukiangalia hizi namba ambazo ni resources za nchi ambao mamlaka ya mawasiliano iliwapa hawa watoa huduma wazitumie kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini hapo kwa inafikia sasa the same resources zinatumika tena kutapeli watu na zinapita kwenye network za kwenu huko huko. Sasa tunaomba hii mjaribu, yani mzizuie huko. Hizi message za ulaghai zinapita kwenye network za kwenu. Why do you allow zinaenda mpaka kwenda kutapeli watu? Hamna teknolojia kweli ya kufanya hivyo kwamba mkazizuie kabla zijaenda na kujua kwamba ni tapeli, alafu wanatumia majina ya viongozi. Ndio maana tunasema sasa hivi mwisho tarehe 1 mwezi wa 5, si ndio? Biometric registration. Sasa kama tutakuja tutakagua, tutafanya test calls. Tukiona kweli kuna mtu anatumia simu bila kuwa registered kwa huu utaratibu wa biometric huu biometric registration, sisi tutapambana na watu wa huduma za mawasiliano kwa maana ya operators, kwa sababu kwa namna nyingine mtakuwa mnaandaa mazingira wezeshi watu kufanya nini? Kufanya uhalifu, na sisi hatutakubali. Sawa jamani? Kwa hiyo fikisheni salamu, najua nyewe ni representative, lakini fikisheni hizo salamu kwamba jamani, tusingependa tuendelee kuona huu uhalifu wa manamba kibao hapa kamanda ameyatoa. Ni utapeli tu, lakini anapita kwenye network, the same network za kwenu hapo zinapitia hapo. Sasa kwa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, rais atakuwa hapa, viongozi wote watatapeliwa ngapi? Kwa hiyo tumeni hizo salamu jamani, zuieni hizi namba, sawa?
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.